Kwa maana tumepita mwaka wa 23.
Because we've passed the 2023 year.
Mungu ametulinda.
God protected us.
Mungu ametutendea mambo makuu ambayo sisi tulikuwa hatujui.
He did a lot to us.
Wengi walikufa na tunaviona kwenye manews,
A lot died and we see them on news.
na wengine saa hii wako kwenye mahospitali wanapumulia kwenye vyuma vya hospitali,
And many of us are in the hospital right now.
lakini sisi tuko hai na tuko hapa kanisani.
But we all still alive and in the church.
Sijui kama ulimshukuru Mungu namna gani kwa yale ambayo Mungu amekutendea 2023.
I don't know how you thank God for what He did to you in 2023.
Amen.
Amen.
Mungu ametulinda.
God protected us.
Najua kuna marafiki, kuna ndugu zetu ambao wamefariki,
I know there is friends and family that died, but we're still alive.
lakini sisi tuko hai. Nini tumempa Mungu ili tuendelee kuishi?
What do we offer to God so that we can be still alive?
Amen. Tusome neno la Mungu.
Let's read the Word of God.
Tutasoma vitabu vitatu.
We're going to read three books.
Sijui kama tutapata mtu wa kutusomea Kiingereza.
Can we get somebody to read in English?
Yes. Yeah. First Samuel.
1 Samuel 1, 1 through 5. Got it.
Yes. Soma Kiswahili. Una Kiswahili? Una Kiingereza? Oh. No, I have it as here. Yeah.
Can I borrow that? Thank you. I'll let you read first.
You continue. You read.
You want me to read first?
No, you read first.
I read first. Okay. 1 Samuel 1, verses 1 through 5. There was a certain man of Ramathaim, a Zuphite from the hill country of Ephraim, whose name was Elkanah, son of Jeroham, son of Elihu, son of Tohu, son of Zuph, an Ephraimite. He had two wives. The name of the one was Hannah, and the name of the other Peninnah. Peninnah had children, but Hannah had no children. Now this man used to go up year by year from his town to worship and to sacrifice to the Lord of hosts at Shiloh, where the two sons of Eli, Hophni and Phinehas, were priests of the Lord. On the day when Elkanah sacrificed, he would give portions to his wife Peninnah and to all her sons and daughters. But to Hannah he gave a double portion, because he loved her, though the Lord had closed her womb.
Amen. Tusome Swahili. Kulikuwepo na mtu mmoja kutoka Rama, Msufu kutoka nchi ya vilima vya Ephraim, ambaye jina lake aliitwa Elkana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu Mwefraimu. Alikuwa na wake wawili, mmoja aliitwa Hana na mwingine aliitwa Penina. Penina alikuwa na watoto lakini Hana hakukuwa na watoto. Kila mwaka mtu huyo alikuwa akiwapa mji wake ili kuabudu na kutoa zabihu kwa Bwana mwenye nguvu zote huko Shilo, ambapo Hofni na Finehasi wana wawili wa Eli walikuwa wakuhani wa Bwana. Luke ni nini?
Luke got it.
Luke. Sorry for that. 17, 11.
11 through 19?
Yes.
I got it.
Yeah.
Luke 17, 11 through 19. On the way to Jerusalem, Jesus was going through the region between Samaria and Galilee. As he entered a village, 10 lepers approached him. Keeping their distance, they called out, saying, "Jesus, Master, have mercy on us." When he saw them, he said to them, "Go and show yourselves to the priests." And as they went, they were made clean. Then one of them, when he saw that he was healed, turned back, praising God with a loud voice. He prostrated himself at Jesus' feet and thanked him, and he was a Samaritan.
Then Jesus asked, "Were not 10 made clean? But the other 9, where are they? Was none of them found to return and give praise to God except this foreigner?" Then he said to him, "Get up and go on your way. Your faith has made you well."
Haleluya. Ya mwisho. Ufunuo. Ufunuo 2:10.
Okay.
Yes.
Revelation.
Yeah. 2:10.
Revelation 2:10. Do not fear what you are about to suffer. Beware, the devil is about to throw some of you into prison so that you may be tested, and for 10 days you will have affliction. Be faithful unto death, and I will give you the crown of life.
Yes. Asante sana. Mungu akubariki. Tunaweza mchapia makofi mchungaji wetu. Yeah. Tunazungumza kuhusu kujua kushukuru Mungu,
We are talking about to know how to thank God.
na ninajua kweli kanisa hili mnajitoa sana juu ya kazi ya Mungu,
And I know how this church always do the best for God.
na kila kitu mnachokifanya Mungu hukiona na kukijua,
And everything you're doing, God knows it.
na Mungu atawalipa siku moja.
And God will pay all of you for it.
Hapa kuna habari ambazo za watu watatu, kuna Elkana, Penina na Hana
There's three people, Penina, Elkanah, and Hannah.
na Eli ambaye alikuwa ni mchungaji wa mahali hapo.
And Eli was a priest.
Na kila mwisho wa mwaka
And every end of the year,
huyu mume alikuwa akichukua sadaka akiwapa wake zake na watoto zake wakienda huko Shilo kwa kumwabudu Mungu,
this man was giving his wives the portion for Thanksgiving,
ili waende wamshukuru Mungu kwa ulinzi ambao Mungu amewalinda mwaka wote mzima.
to thank God for what he did to them for the whole year.
Na wakati huo kweli ilikuwa inaonekana ni jambo nzuri sana machoni pa Mungu.
For that time, was seeing a very beautiful thing in the eyes of God.
Na Mungu hufurahia mtu ambaye anashukuru, kwa maana shukurani humujenga mtu moyo.
God is pleased for those people who always thank Him.
Wakati mtu anakupatia kitu unasema asante,
When someone gives you something, you say thank you.
unakutana ule mtu unamjenga moyo.
You made that person happy.
Nikikupatia kitu kama ukusema asante, nitaona kwamba umedharau kile kitu ambacho nimekupatia.
When I give you something and you not say thank you, I will feel so bad for that.
Labda unaweza kuwa haukukifurahia,
Maybe you might be not happy for it.
lakini ukisema asante, nitasema kwamba huyu mtu amefurahia kitu ambacho nimempa.
But when you say thank you, I will just say this person is happy for what I give.
Sana ndio maana tunapaswa kujua jinsi ya kushukuru Mungu wakati Mungu ametutosha mwaka huu na kutuingiza mwaka mwingine,
That's why we have to know how to thank God for His grace to pull us from one year to other.
kwa sababu Mungu anatulinda kikamilifu kuliko hata vitu vingine.
Because God protects us than any other things.
Amen.
Amen.
Kuna watu walifanya maaksida,
Some people did accidents,
lakini sisi hatukufanya aksida.
but we did not.
Mungu alitulinda.
God protected us.
Kumbe sadaka ya shukurani kanisani ina maana sana kuleta mbele za Mungu.
That means the Thanksgiving offering in the church as is more important to God.
Sijui wewe umeleta nini hapa kanisani kwa kumwambia Mungu asante kwa ulinzi ambao umenilinda.
I don't know why you offer to God for His protection.
Lakini hii familia ya Elkana walikuwa wakienda na sadaka zao mbele za Mungu akimwambia Mungu, tunakushukuru kwa ulinzi ambao umetulinda kila mwisho wa mwaka.
But this family, the Elkanah family, they were taking their offering with them every end of the year.
Amen.
Amen.
Amen church.
Amen.
Nawapenda sana.
I love you so much.
Na najua na nyinyi mnatupenda sana.
And we know you love us too.
Na muendelee kutupenda sana.
And keep loving us.
Na sisi tutaendelea kuwapenda sana.
And we will keep loving you too.
Lakini nahitaji nisome Kiingereza ili nikuwe nahubiri kwa Kiingereza peke yangu.
But I want to learn English so that I can be preaching in English by myself.
That is true. Unajua kutranslate, huyu anachukua dakika 15 na mimi nachukua dakika 15, sasa muda unaenda.
Translating, the translator take 15 minutes, I take 15 minutes, that will be 30 minutes.
Lakini ningelikuwa nasema kwa Kiingereza peke yangu kama nachukua muda mzuri sana.
But if I was talking by myself, I would take like a little time.
Nataka nijue Kiingereza.
I want to know English.
Na kama kuna shule ya Kiingereza mnipeleke kwenye shule nisome Kiingereza.
And if there is a school, English school, take me to that school.
Okay. Katika Luka Mtakatifu mahali ambapo tuliposoma
In Luke,
inasema kuhusu wakoma ambao walikutanana na Yesu.
talk about the 10 leprosy
Ambao walikutanana na Yesu.
who met Jesus.
Wakalalamika wakasema, Bwana, tunahitaji uponyaji kutoka kwako.
And they said, Lord, heal us,
Kwa sababu walikuwa ni wagonjwa.
because they were sick.
Na kila mara tunapoomba kwa ajili ya wagonjwa tuna imani ya kwamba Mungu huwaponya.
And every time we pray for the people who are sick, we know that God will heal them.
Hata kama waganga hawajawatunza, lakini mbingu zinashughulika kwa ajili yao, zinawaponya.
Even though the doctors will never be able to heal them, but we know God will do that.
Yesu akawaambia, nendeni kwa makuhani, nenda kwa wachungaji, mjionyeshe yale magonjwa ambayo mlikuwa nayo yamepona.
Jesus told them, go to the priest and show yourself.
Wakati walipokwenda, walipofika njiani,
And when they went there, on their way,
katika wale 10,
in those 10,
mmoja peke yake alirudi kukuja kusema asante kwa Yesu ya kwamba amepona.
only one of them came back to Jesus and said, I'm healed.
Yesu akauliza, mbona hao watu walikuwa 10?
Jesus asked, these people were 10,
Sasa kunakuja mmoja kushukuru kwa nini?
and there's only one who came back to thank.
Kisha Yesu akamwambia, imani yako imekuponya.
Jesus called him, your faith has healed you.
Say amen. Tunapona kwa imani.
We are getting healed by faith.
Kama una imani ujua kwamba utapona.
If you have faith, know that you're going to be healed.
Kama una imani ujua kwamba utafika mbinguni.
If you have faith, know that you be going to heaven.
Haleluya.
Amen.
Yesu akamtuma, nenda na sadaka yako uende uitoe hekaluni.
Jesus sent him, go with an offering and offer it to the church.
Ndio maana tunasema kuleta sadaka ya shukurani mwisho wa mwaka hapa kanisani ina maana sana.
That's why we say it's very important to bring your offering at the end of the year.
Najua siwafundisha, lakini mnavijua, ni kukumbushana peke yake.
I know I'm not teaching you. I know that everybody knows about that. I'm just reminding you.
Haleluya. Nawakumbusha tu, lakini najua mnajua.
I'm just reminding you. I know that you know all those things.
Mtu anaweza sahau, lakini kukumbushana ni jambo la muhimu sana.
You may forget, but I know to remind somebody is really important.
Good job. Amen.
Amen.
Ufunuo anasema
Revelation said,
shetani halali usingizi.
Satan doesn't sleep.
Iko anatembea ili atusawilishe kile ambacho tunaweza kufanya juu ya kazi ya Mungu.
He's always around to distract us.
Anapendaka tusawilishe tu ili tusifanye mapenzi ya Mungu.
He's always there to distract us, so that we cannot do God is,
Aonekane ya kwamba ametuteka mateka,
so that he can take us
tusifanye kile ambacho Mungu anataka.
and we cannot do anything that God wants us to do.
Lakini Roho wa Mungu hukaa juu yetu,
But the Spirit of God is on us and always remind us about God's things,
anatukumbusha kila mara kile ambacho tunaweza kufanya.
what we have to do.
Na inaendelea kusema ya kwamba
Keep saying,
tuwe waaminifu mpaka kufa kwetu.
let's be faithful up to our death.
Amen.
Katika kazi ya Mungu tuwe waaminifu mpaka siku tutakufa.
If you're working for God, you have to be faithful.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa mwaminifu kwa mambo ya Mungu, na Mungu atakuwa mwaminifu kwa mambo yako.
If you're faithful in godly things, and God also will be also faithful to yours.
Kila plani yenye unapanga hii 2024,
Every plan that you have in this 2024 year,
we uwe tu mwaminifu mbele za Mungu, naye Mungu atakuwa mwaminifu kwa mambo yako 2024.
just be faithful to God, and He also be faithful to you in 2024.
Haleluya.
Amen.
Na kama uko mgonjwa,
And if you're sick,
Mungu yuko pale kwa ajili ya kukuponya, usiogope.
God is there to heal you. Don't be scared.
Hakuna magonjwa yenye haiponi mbele za Mungu.
There is no any sickness that is impossible to God.
Kila kitu kinawezekana kwa Mungu.
Everything is possible to God.
Unaweza ona kwamba hii magonjwa imenisumbua miaka mingi sana,
You can see this sickness has already given me trouble in a lot of years.
lakini ukiwa na imani mbele za Mungu,
But if you're faithful to God, everything is possible to God.
yote Mungu anayaponya. Amen. Nani mgonjwa akuja hapa tumuombee?
Who is sick among us?
Mwanasikia kwamba yuko mgonjwa, mimi nina imani ya kwamba atapona.
If you feel like you're sick, you can come up here. We pray together.
Tuwe waaminifu, tuwe waaminifu tu mbele za Mungu.
Let's be just faithful to God.
Kuna mgonjwa kati yetu anaweza fika hapa mbele tumuombee Mungu?
If is anybody here who is sick, you can come up here and we pray together.
Kwa maana mimi nina imani. Nina imani ya kwamba utapona.
Because I have faith that you'll be healed. Any sickness.
Hakuna mgonjwa kati yetu?
There's nobody who's sick.
Mungu asifiwe kwa sababu labda tuko wazima sisi sote.
Thanks to God, because all of us, we good.
Kwa maana tuna afya nzuri.
We have good health.
Unajua wakati mtu angala anavaa suti kama hii.
You know, when you
Okay. Okay, huyu ni mtu wa kwanza. Unajua wakati tungali unaona Nathaniel jinsi anavaa vizuri.
see how Nathaniel fits?
Kwa sababu ana afya.
Because he's healthy.
Wakati hana afya hawezi vaa hivi.
When he's not healthy, he cannot outfit like this.
Na manguo inawacha kwenye mwili wakati hauna afya nzuri.
They close each on your body when you don't have good health.
Mnamuona mtu hospitali wanamvalisha makoti kama haya.
Have you ever seen anybody in hospital wearing like this?
Wanamvalisha tu ni makanzu tu.
They got just robes,
Si ni kweli?
isn't it?
Nilifika hospitali hapa nikasikia mtu kanalalamika, "Who can help me? Who can help me? Who can..." Sasa ule hana afya.
I went to the hospital. I went to hospital and found somebody screaming, "Who can help me?"
Yeah. Kwa sababu afya hakuna.
Because he's not healthy.
Tunamaliza kwa maombi, si ndio?
Let's pray.
Hao watu ambao wamefika hapa, acha Mungu awaguse na waponye.
These people who are up here, let's God heal them.
Na nina imani ya kwamba Mungu atawaponya.
And I have faith that God will heal them.
Nina imani Mungu atawaponya.
I have faith that God will heal them.
Magonjwa yanayowasumbua,
The sickness or disease, that every problem that you have,
matatizo yanayowasumbua, Mungu yuko pale kwa ajili ya kuwagusa na kuwaponya.
God is there to protect you and heal you.
Tuombe Mungu.
Let's pray together.
Biblia inaniruhusu kusema kwamba tuwekee watu mikono na wapate kupona.
The Bible allows me that we put our hands on people and get healed.
Ndio maana nataka niwaguse kwa mikono ili Mungu apitie mikono yangu na.